Hiyo siku nilipomfundisha akawa mtu mzuri sana. Akaniuliza, baba, ilikuwa ni saa 2 au saa 3 umelala? Nikamwambia hayo maswali siulizwagi. Akakata simu. Si wanawake mnajua mlivyo na mahasira karibu. Alivyokata simu nikampigia. Nikamwambia mbona umekata simu? Akasema hamna shida. Lakini tu anavyoongea si unajua ameshakasirika. Nikaanza kumchimba. Sio hamna shida. Mbona umekata simu? Nikambembeleza. Akasema kama mimi naweka vocha yangu kukujulia kama umelala, unanijibu hayo maswali ulizopo. Nikamuulize nani? Nikamwambia asante. Hapo ndio umekuja vizuri. Nikamwambia sisi ndoa za watumishi hatuna hizo biashara za kuulizana umelala au hujalala. Kwa nini? Inawezekana hilo swali wakati unaniuliza niko na mtoto namhudumia ama niko na watumishi. Watumishi wananisikia najieleza kwa mke wangu, mama, sasa hivi ndo nimelala. Maana yake sasa mimi nimekuwa chini ya mke hadi kwenye mambo ya Mungu. Kama nimeenda mahali kutembea, nipigie simu. Kama niko kwenye huduma, hilo swali usiniulize. Huku naulizwa na Bwana Yesu, mwanangu umelala au bado nikuongezee kondoo mhudumie? Haleluya. Kwa sababu kwenye huduma inawezekana nishakuzoesha nyumbani nalala saa 2, nikahudumia mtu mpaka saa 6. Hivi hatujagombana? Hatujagombana? Sasa kila akipiga simu mimi naombea mtu naibonyeza ndi saa 4, saa 5 ndi saa 6 ndi. Yeye anajua tunalalaka saa ngapi? Subiri kesi kesho, hamna ndoa hapo. Unashangaa unatumia SMS ndefu, njoo kwa watoto wako nimeondoka. Mama nini? Awe kana malaya wako huko. Mimi nakupigia simu na nikatia. Mimi hakuna yeyote anaweza kuchukua maisha yangu. Mama, baba, mke, mtoto, mshirika, hakuna. Maisha yangu nimeegemea hivi kwa Bwana. Na wewe egemea. Haleluya. Mke ana nafasi, mke nampenda, mama nampenda, baba nampenda, mwanangu nampenda, mshirika nakupenda, kwenye Bwana sikupendi, ngoni sikudanganyi. Kwa sababu kuna muda utanihitaji, tupige story, nakwambia niko busy, kaa pembeni. Haleluya. Kuanzia siku hiyo mama yenu alipona na ana amani. Leo hata nisafiri miezi 3, akinipigia simu ni unga umeisha, sawa. Maana hata washirika wakisikia kule naambiwa baba unga umeisha, hilo ni kazi ya baba kwenye nyumba. Namwambia nenda benki katoe pesa shilingi kadhaa kahudumie familia. Sio baba umelala. Haleluya. Na nyie mnaonisikiliza, kama kuna watumishi wa aina hiyo, huyo mke usipombadilisha huna huduma. Kwa sababu atataka ulale saa 2, alafu bwana wako anataka kuhudumia tu mpaka saa 6. Aya, hapo utamwacha bwana? Ndoa na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, sio na Mungu. Yaani linapokuja swala la Mungu, usiongee ndoa. Haleluya. Kwa watumishi wanaonifuatilia, watumishi mnaonisikiliza kwa njia ya mtandao, kwa namna yoyote, inapokuja swala la Bwana Mungu wako, huna mke. Linapokuja swala la Bwana Mungu wako, huna mama. Linapokuja swala la Bwana Mungu wako, huna baba. Linapokuja swala la Bwana Mungu wako, huna rafiki. Ndio maana Yesu wazazi wanasema tuitieni yule mtoto. Yesu anasema walioko nje siwajui, baba na mama ninao hapa ndani. Hivyo si laana kabisa. Alafu ukisoma chini yale maandiko yanasema ili hali akiwaheshimu wazazi wake. Ili hali akiwaheshimu. Kasome ile andiko vizuri kule chini inakomalizia. Inasema akasema walioko nje siwajui, baba yangu na mama yangu ni hao walioko ndani. Ili hali akiwaheshimu wazazi wake. Haleluya. Haleluya. Je, kwenye maisha yako ni kipi kinachukua nafasi ya Bwana? Ni kitu gani? Leo tumekuwa na changamoto makanisani.
Waimbaji wenyewe wanakuja wa kujivuta kanisani, mara leo wahudhurie zoezi, mara kesho asihudhurie zoezi. Ah, mchungaji usipate shida, huyo mwimbaji hajaokoka. Yaani hajaruhusu Bwana awe Bwana kwake. Haleluya. Wewe mchungaji usihangaike, mwache tu, atabanwa tu kwenye koo, atakuja mwenyewe. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Leo tuna watumishi makanisani, hata kutumika wanataka wabembelezwe, wanataka walipwe. Haleluya. Hata ukimcheleweshea malipo anagoma kipindi. Mimi nimefanya kazi kwenye makanisa mengi, nimeona vituko vya kutosha. Kuna watumishi wanalipwa na akicheleweshewa ile posho anagoma kufanya kazi ya Mungu mpaka apewe posho yake. Wewe umerogwa. Huduma sio anayekulipa posho. Huyo ameamua kukutia moyo tu. Huduma ni yako na Mungu. Kupitia huduma utapata familia, kupitia huduma utapata mashamba, kupitia huduma utapona bila kwenda hospitali, kupitia huduma utapata nyumba. Sasa unapolinga, unamlingia nani au unayalingia maisha yako mwenyewe? Haleluya. Kwa sababu Bwana hakulazimishi kumtegemea, ila ukimtegemea kuna faida wewe mwenyewe unazipata. Anasema magonjwa yako atachukua, huzuni yako atachukua. Kwa unapofanya kazi ya Bwana kwa kubembelezwa, kwa kusukumwa, kwa kununuliwa, ni kwamba wewe mwenyewe unayachelewesha mambo yako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ndio maana leo unaona waimbaji kukiwa na tukio wanakusanyika, tukio likiisha hawana muda na kanisa, hawajaokoka, hawajaokoka. Leo tangaza tunashuti, kwaya itakosa pa kufanyia mazoezi. Haleluya. Leo kanisa likiwa linashuti, wanakwaya hawawezi kufanyia zoezi ndani kwa sababu ni wengi sana, wanafanyia nje. Wakimaliza shooting, hata hapa ndani eneo linabaki, wanabaki wangapi? Laiti ungejua wewe mchungaji kwamba kwenye kwaya ya Mungu na mapepo nayo yameshuti, wangeshuti wangapi? Hakuna maana. Yaani tunakuwa na waimbaji wa matukio, lakini wakibanwa na mambo yao, mchungaji niombee. Kwa nini? Alionekana siku ya tukio, kwani mshirika? Hakuna mshirika wa hivyo. Sio hapa Betheli, ni kule. Haleluya. Hapa Betheli, kabla sijakuombea nitaangalia ushirika wako na Mungu. Maana kama hujamtegemea nani? Bwana, hata nikikuombea nimepoteza muda, haisaidii. Lakini aliyemtegemea Bwana, neno moja linabadilisha maisha yake. Haleluya, watu wa Mungu. Wewe angalia ibada za Krismasi, viti vinakosa washirika, viti vinakosa watu, yani viti vinakuwa vichache, watu ni wengi. Angalia ibada za Pasaka, angalia tukiwa na mikutano, lakini njoo kwenye ibada kama leo, hakuna mkutano, hakuna chochote, viti vina watu, havina watu. Lakini tangaza, tuna waimbaji watakuwa na yani ni hivi, utasema kumbe kanisa ni dogo, nipanue. Usipanue mchungaji, una washirika wawili tu. Haleluya, haleluya. Yesu akasema na wengine ninao, ila sio wa zizi hili. Mchungaji, usipanue kanisa, wengine sio wa zizi lako. Amina, watu wa Mungu. Endelea kusoma, anasemaje?
Akaendelea kusema,
Akaendelea kusema,
nami na warehemu maelfu wanipendao
nami na warehemu maelfu elfu wanipendao. Haleluya.
na kuzishika amri zangu.
Tumalizie na Luka 12:32, ni kuache uende nyumbani. Luka 12 mstari wa 32 mpaka 40. Haleluya. Mshirika anasafiri, hatoi taarifa. Huyu hajamtegemea Bwana, kwa sababu huko anakoenda anaweza kupatwa na tatizo lolote. Haleluya. Mshirika anafanya mambo yake, hajatoa taarifa madhabahuni, akipata matatizo, alo baba, nani baba yako? Eh? Unajua washirika, fikeni mahali mjue hivi, ninyi mmeamua kuokoka, ni mali ya Bwana Yesu Kristo, wekeza huko kila kitu chako. Aina, kama hujasoma hapo, aina ya vitu vinavyoweza kukugombanisha na Mungu asikusaidie kabisa. Moja, baba yako, mama yako, mume wako, mke wako, watoto wako, marafiki zako wanaweza kukugombanisha Mungu asikusaidie. Haleluya. Aina ya watu niliyowataja hapo, kama inafika mahali wanakuamulia kwenye mambo ya Mungu, wanakugombanisha na Mungu. Wakati wa mahitaji yako utalia mwenyewe, wao wanacheka. Shida inapokuja kwa mtoto, mama atahusika, ila yale maumivu unayapata mama hana. Naomba nikwambie ukweli, shida itakayokupata wewe mwanamke, mume wako atakutia moyo, ila maumivu unayopitia hana. Acha kujisaulisha. Haleluya. Mfano, mwanaume amekuzuia kwenda ibada, amekuzuia kuimba, wewe ni mwimbaji. Wazazi wamekwambia usiende hiyo kanisa, sio dini yetu. Haleluya. Wakati umepata matatizo, watabaki kusikitika, watatoa na machozi, ila matatizo unayopitia wewe wao hawayapitii. Naomba nikwambie kweli, wakati ndoa yako inavunjika, sio ndoa ya baba yako imevunjika. Amen. Wakati umepata ajali, umevunjika mguu mmoja, unatembelea gongo, mme wako miguu yake yote miwili anayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati umefeli matokeo darasani, sio ndugu zako nao wamefeli, wana maisha yao. Kwa hiyo kuna watu duniani wanaweza kukufarakanisha na Mungu tu, ila sio kukusaidia. Kuna vitu kwenye maisha yako vinaweza kukutenga na baraka, ila sio kukusaidia. Haleluya. Leo tuna watu ili waende kanisani mpaka wapewe ruhusa na mtu fulani. Hujamtegemea Bwana. Unasema wewe mchungaji, unasema tu nikifukuzwa nenda kwa Bwana. Nikijibu hivyo anaona ni kama nimemdharau. Sasa kwa Bwana ni wapi? Kama hujui hata nyumbani kwenu, hujaokoka. Haleluya. Haleluya. Kama kwa Bwana upajui, wakati wa matatizo mbona unaomba? Mwambie Bwana, kwa ajili yako mimi nimefukuzwa kwetu, nipe nyumba. Mimi nilitoka Mwanza nikaenda Manyara kwa Bwana, ninalala nje, japo nilianzia kulala nje, ila leo silali nje. Haleluya, haleluya. Kumtegemea Bwana ni kumwamini katika hali yoyote. Kumtegemea Bwana ni kusimama naye katika dhoruba yoyote. Kumwamini Bwana ni kumpa nafasi ya kwanza bila kujali nani kainuka kwenye maisha yangu. Mimi wakati Bwana ananiambia sasa utaondoka Mwanza utaenda Manyara, Manyara nilikuwa sijui. Yaani kwenye ramani ya Tanzania mimi nimesoma chekechea mpaka la saba, sijasoma Manyara. Anacheka. Wewe mama umesoma Manyara kwenye ramani? Nani anajua mkoa wa Manyara umetengwa mwaka gani? Hii ilikuwa Arusha. Kwa sisi tuliosoma miaka ya 90 hakukuwa na Manyara kwenye ramani ya Tanzania, kulikuwa na Arusha. Sasa mimi naambiwa utaenda Manyara, sijui. Nauliza Manyara ni wapi? Mimi mpaka natoka nyumbani kwetu hawajui Manyara iko wapi. Juzi naenda nawaambia jamani, sasa hivi wanaita Kanyara, hawaiti Manyara. Nyumbani kwetu wanaita Kanyara. Huyu hapa ni shahidi. Yaani jina na kuwafundisha kote bado wanaita Kanyara, sio Manyara. Nini? Hawajui iliko. Kaka yangu aliniambia sasa huko nakoenda sasa tumesikia na mlima limeporomoka, ndio unaenda kufa wewe. Nikasema hapa nikiendelea kutafuta huruma za ndugu sitaenda. Mimi nimeambiwa kuja Manyara, mlima una wiki moja bado maiti zinafukuliwa. Alafu na kwenye maono naoneshwa kanisa liko karibu na mlima, barabara la kuoneshwa kanisa ni mahali hapa. Tulikuwa tunatokea mlimani kwenye ndoto.
Nawaeleza jamani, naenda Manyara, ni wapi? Nikaambia mlipoona kwenye TV mlima umeporomoka, ni hapo hapo. Wakasema we, acha watoto. Mungu ananiambia ondoka wewe na mke na watoto. Angalia Bwana na watu vinavyotofautiana.